Wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha. Amma ba'd. Hakika kama alivyosema ustadh hapa, majalisi yamepakata wanazuoni, yamepakata maulama kutoka mashariki al-ardhi wa magharibiha, ikiongozwa na Sayyid al-Walid Sayyid Ahmad bin Smith bin Sayyid Abdurrahman bin Ahmad al-Badawi bin Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Kwa hakika yeye yuko hapa kwa ajili ya nadhra za wazee, nadhra ile ile iliyotoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikapitia kwa Sayyidina Ali, ikapitia kwa Sayyidina Hussein, Imam Hussein as-Sibti, ikapitia kwa Ali al-Uraidhi, ikapitia kwa Muhammad al-Baqir, ikapitia kwa Ali al-Uraidhi, ikashuka kwa silsila mpaka kwa kina Sahibu at-Tuyur, Sahibu Mirbat, ikashuka mpaka kwa Habib Saleh, ikashuka kwa mwenye Badawi, ikashuka kwa babake Said Abdurrahman Khitami, na ikafika mpaka hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu ile nadhara ya mtume inayopitia kwake itupate na sisi, kwa sababu wao wamejipamba na sifa za mtume. Ndio ile kwa makamu tukasikia ile kasida bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi salakum fi manhajin nabawi. Walikuwa wakitembea zile tarika, zile manhaji za mitume. Wao ukiwaona sifa zao wamejipamba ni sifa za mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu na hizo sifa pia tupambe. Alhamdulillah. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Tuliona juzi Sharif Izzuddin alivyokuwa katika ile akitembea akiwauliza watu kuhusu mtume, na aliuliza swali, waweza kumfuata mtume ikiwa humpendi, ukiwa humjui? Utampenda vipi mtume ikiwa humjui? Na naam, ikiwa humjui mtume huwezi mfuata na huwezi mpenda, kwa sababu mpaka umjue. Ndio wazee wetu wakatuwekea majalis kama haya. Tukishamaliza aelezewe mtume, sera ya mtume ipate kuelezewa, ipate kufafanuliwa. Na kuna watu wakubwa hapa, insha Allah baada hapa atatilia taaliki maneno yetu ya sera ya mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Imam Ali al-Habshi katika Sumtu Durar mlango wa 7 atueleza sera ya mtume, atuambia fahina qaruba awanu wadhi hadha al-habib, ilipofikia wakati wa kuzaliwa hichi kipenzi cha mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu, hakuna mtu apingaye kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anaweza pinga jambo kama hili. Asema a'lanatis samawati wal ardhuna waman fihinna bitarhib, zile mbingu na ardhi na zilizomo ndani zake zote zilimtangaza mtume wa Mwenyezi Mungu. Kaif sisi tusimtangaze mtume wa Mwenyezi Mungu? Akaendelea, wa amtarul judi ilahi ala ahli alwujudi tathij, na mvua ile ya vipoa vilionyeshea watu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ahli alwujudi tathij, wa alsinatul malaikati bitabshiri lilalamin ta'ij, zile ndimi za malaika zilitangaza, zilitoa bishara kwa mazazi ya mtume Mwenyezi Mungu. Na hapa mbele ndio ile part mimi ninaipenda sana, Imam Ali al-Habshi. Wajua haya maneno yao watu wakubwa ukiyasoma lazima uyasome kwa ndani, utafakur kwa ndani, uangalie vizuri. Ndio pale akasema wal qudratu kashafat qinaa hadha al-mastur, zile nguvu za Mwenyezi Mungu zilifichua ile pazia ya ile iliyofichwa. Hapa kilofichwa hapa yuataja ni nani kama si mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asema hapa kuwa nuru ya mtume ilikuwa kabla ya Nabii Allah Adam. Ndio pale Jabir, qala ya Jabir akasema radhiallahu anhu wardaha, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min nuri.
Aliumba hii nuru kabla ya kila kitu chochote. Min nuri, kutokamana na nuru yake. Akasema wal qudratu kashafat qina hadha al mastur liyabruza nuruhu kamilan fi alami adh-dhuhur, ili ipate kudhihiri ile nuru ya mtume wa Mwenyezi Mungu iliyokamilika. Nuru ya mtume ndo ile inayotudhihiria sisi, inayotuangalia sisi, nuru ya mtume. Hii ni isharatan wa bisharatan kuwa huu ndio Uislamu. Mtume atakuja na Uislamu. Na wallahi mazazi ya mtume yameambatanishwa na miujiza mikubwa sana, na lazima tuwaeleze watu huyu ni kiumbe gani. Lazima tuwaeleze watu mtume ni nani. Si miujiza iliyotokea kutokamana na mazazi ya mtume ilikuwa ni mikubwa sana. Miujiza iliyotokea wakati wake na jinsi alivyoumbwa wenyewe ilikuwa ni miujiza ya kutosha. Katika miujiza iliyotokea katika mazazi ya mtume, ashraqatil ardh, dunia iling'ara, watahtazatil arsh, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka. Ikiwa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka, yamaanisha haya ni mazazi hata Saidina Adam hayakufika. Babake Adam mazazi yake hayakufika kile kiwango cha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalieni mtume ambaye katika wakati wa kuzaliwa wake muni'ati shayatin an tastarika as-sam'a min as-samawat, wale mashetani walikuwa ndio kawaida yao wanaenda juu mbinguni kupeleleza zile maneno yanayosemwa na kuja kuletea watu, lakini siku ya mazazi ya mtume walipigwa na mawe ya moto, walipigwa na mawe ya moto na kushikishwa kwa ardhini, na ndio wao watu wa kwanza waliokasirika na mazazi ya mtume Mwenyezi Mungu. Na wewe ukikasirikia mazazi ya Mwenyezi Mungu, ya mtume Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe ndo wa pili baada ya sheitan. Utakuwa wewe uko daraja moja na kina Iblis na sheitana. Allahumma la tajalna minhum. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Na miujiza yake ni mingi sana. Ni miujiza yake nilikuwa ni mingi sana na ni mikubwa sana. Na mengine yasema tanakasatil asnamu fi dunya, yale masanamu yote duniani yalianguka. Hii ilikuwa ni isharatan na bisharatan kuwa ndo mwisho wa kuondoka kwa kuabudiwa masanamu, ndo mwisho wa shirki, kuwa mtume ataleta nuru, nuru ya mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Wallahi jamani, nuru ya mtume ni nzito, nuru ya mtume ni kubwa sana. Na tusipofurahikia mazazi ya mtume hatuwezi furahikia mazazi ya mtu yoyote. Shifa radhiallahu anha warda alipokuwa akielezea jinsi mtume alivyotoka, vijana wa kawaida ile wakizaliwa kutoka na miguu na wakapokewa, lakini mazazi ya mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoka kwa mikono na kichwa, na alipotoka alisujudu. Allahumma salli wa sallim alayhi, kuonesha kuwa daraja yake itapandishwa, na aliangalia juu ya mbingu na kunyosha kidole chake. Hii ni isharatan wa bisharatan kuwa utajo wake utapandishwa. Wafa'na laka dhikrak, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, dhikri ya mtume Mwenyezi Mungu itapandishwa daraja. Alhamdulillah, mazazi ya mtume yalikuwa na miujiza mingi sana. Na kuna mshairi mmoja asema, jasadun tamakkana hubbu ahmada fihi tallahi innal arda la tubli. Mtu yote mwenye kujipamba na mapenzi ya mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahi ardhi haiwezi kumwangamiza. Juzi nilipokuwa na Said al-Walid alinionyesha video ya Muhammad Ali Clay, nyote mamjua alikuwa ni boxer. Ilionekana kaburi lake michanga ikishuka. Wale wazungu wakastaajabu sana, wakaifungua ile kaburi lake. Wallahi walipofungua kaburi la Muhammad Ali Clay, ilikuwa ngozi yake ni vile vile kama alivyokuwa hai. Tumswalieni mtume, kwa sababu huyu alijipamba na sifa za mtume. Hata yeye alikufa 2016, mpaka sasa ni miaka 9, lakini mwili wake uko vile vile, kwa sababu yeye alijipamba na sifa za mtume. Tukiangalia Muhammad Ali Clay, wajua watu wote maarufu duniani wakipata ile fame Wakipata kujulikana na popularity, majina yao yachukuliwa yawekwa kwa Hall of Fame chini. Lakini yeye alikataa. Aliwaambia mimi jina langu hamwezi niweka chini kwa sababu ni jina la kiumbe mtukufu, ni jina la mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jina tukufu ile haliwezi kanyagwa na watu wote, ndo jina lake likawekwa juu. Na ukienda sahihi katika historia, hata ukisearch kwa Google, jina la Muhammad Ali Clay ndo jina peki yake lililobandikwa juu kwa Hall of Fame. Tumswalieni mtume. Bila kutawilisha wakati, sisi lazima tumtangaze mtume. Ni faradhi kumtangaza mtume, na dhikri yake imepandishwa daraja. Tunaona pale Nabii Allah Adam alipofanya makosa, alirudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah as'aluka bihaqi Sayyidina Muhammadin lama ghafarta li, na kuomba kwa kupitia Mtume Muhammad unighufirie dhambi zangu. Kama hii si tawasul, hiyo ni nini? Aliomba msamaha kwa kupitia mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu akamwambia, kaifa a'rafta Muhammadan wa lam akhluq, umemjua vipi mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad na mimi sijamuumba? Akamwambia, lamma khalaqtani, uliponiumba mimi, rafa'tu ra'si ala fara'aitu ala qawaimil arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumswalieni mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Alisema mimi ulivyoniumba mimi ukanitia roho mimi, kitu cha kwanza niliangalia kwa arshi nikaona maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, imeandikwa pale la ilaha illa Allah Muhammadur. Nikasema wewe hukuongeza kwa jina lako isipokuwa ni jina, ni kiumbe ambaye unampenda zaidi kuliko viumbe vote. Mungu akamwambia sadaqta, wewe umepata, kwa sababu hakuna kiumbe mtakatifu zaidi ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia sadaqta, umepata. Wabiha ghafartu laka, na kwa kupitia mtume nimekusamehe, na mtu yoyote atakayepitia kwa mtume nitamsamehe. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kutaka msamaha kupitia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kusimama hapa isipokuwa ni mtithalul amri kutoka kwa Sayyid al-Walid. Akataka hapa nisimame mbele ya maulama wanazuoni wetu kina Ustadh Abud, kina Ustadh Saleh Shirazi, kina Ustadh Saleh, kina Sayyid Aidarus, Sayyid Ahmad, Ustadh Qasim, wao wapate kunitilia taaliki maneno yao, na ni angalau nipate nadha ile aliyopata yeye kutoka kwa babake na mababu zake iliyotoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sote wenye kupata nadhari hiyo, atujalie tukiondoka hapa tuondoke na mapenzi ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndo Al-Hafidh Ibn Nasruddin ad-Dimishki atuambia kuhusu kile kisa maarufu, hadithi maarufu ya Abbas alivyomwota ndugu yake alipokuwa kwa hali mbaya na akihafifishiwa adhabu kwa kumwacha huru Thuwaiba alipombashiria kuhusu mazazi ya mtume. Asema wama dhannu bi'abdi, amwambia wama dhann idha kana hadha kafirun, ikiwa huyu kafiri, jaa dhammahu wa thabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi kulli yawmi ithnaini yukhaffafu anhu al'adhaba lisururi bi ahmada wama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Allahumma salli wa sallim. Ikiwa huyu ni kafiri ametolewa paka sura ya kuangamizwa kwake, kila siku daiman, kila siku ya Jumatatu yukhafifishiwa adhabu kwa ajili ya mapenzi ya mtume. Wadhaniaje mja ambaye kwamba maisha yake yote tul umrihi bi Ahmad masruran, anampenda mtume wa Mwenyezi Mungu, anafurahikia mazazi ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mata muwahhida, akafa kwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa bihadha alqadr qalil ajala Allah an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Ikiwa nimekosea ni taksiri yangu na min ajili shaitan, na ikiwa nimepata ni juhudi za walimu zangu na nadhari ya wazee na wanazuoni waliokuwa hapa na nadhari ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabi.
Alhamdulillah wathanau lillah Wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin taj al-arus wa mutahhir an-nufus, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini bidawami Allahi al-malik al-quddus. وبارك الله فيك يا عيدروس، ورزقك الله العلم والفلوس، ورعاك الله من كل عين حاسد وتكون محروس. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika mabarobaro wetu wanaoinukia, na huu ni mfano bora ambao tumeuona, na insha Allah Ta'ala sote tulioko hapa tuwe zaidi ya hivi tulivyoona. Semeni insha Allah. Sayyid Ahmad bin Sumait ameniambia nisimame baada ya Sayyid Darus kuzungumza kwa kutia taaliki, kwa sababu yeye hasikii vizuri, na nadhani mimi pia mwanisikia sauti yangu vile inavyotoka, lakini ni imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab. Watu wawili katika hii dunia wamepata bahati, na sampuli ya pili katika hao sampuli mbili hurudi fadhila zao kwa sampuli ya kwanza. Watu wawili katika hii dunia wana bahati kubwa, na sampuli ya pili katika hao sampuli mbili fadhila zao hurudi kwa sampuli ya kwanza. Sampuli ya kwanza katika watu sampuli mbili ni walobeba nuru na nutfa ya Bwana Mtume Muhammad mpaka wakamleta duniani. Hawa ni watu wa kwanza ambao hawaingiliki, hata ukataka kufanya lipi huwezi ukawafikia, kwa sababu Qur'ani imewatakasa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amewatakasa. Kwa hivyo wazazi wake Bwana Mtume Muhammad, Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'addi ibn Adnan. Mababu 20 hawa ambao ni muttafaqun alayhi kutoka kwa Abdul Muttalib babu wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad mpaka kufika kwa Sayyidina Adnan. Hawa ni watu huwezi kuwafikia. Hawa ndio waliobeba ad-durratul thamina. Na Sayyidina Adnan kama anavyotuambia al-Imam al-Barzanji inda dhawi al-ulum an-nasabiyya, hakuna shaka kwamba ni katika waladi Ismail, katika kizazi cha Nabii Allah Ismail. Na Nabii Allah Ismail afika mpaka kwa Sayyidina, mtoto wa Sayyidina Ibrahim. Kwa hivyo hawa ndio sampuli ya kwanza waliopata bahati. Al-Imam Zainul Iraqi katika jumla ya shairi ambazo Al-Imam al-Barzanji amezieleza akisema, hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku as-sifaha falam yusibhum min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun sara nuru an-nubuwati fi asariri ghurarihimul bahiyya.
Na kila mmoja katika hawa wazazi wa Bwana Mtume Muhammad ukimsoma katika tarehe utampata alikuwa na mambo. Msome babake Sayyidina Abdullah, msome babu yake wa kwanza Sayyidina Abdul Muttalib, msome mpaka ufike mwisho. Na si kwa babake tu, la bal ukienda mpaka kwa nasaba ya mamake, mwanamke bora alikuwa tahara katika dunia mzima, asoingiliwa na asopatikana mfano wake na mtu yoyote katika wanawake, Asayida Amina At-Tahira Al-Fakhira Amina binti Wahab ibn Abdi Manafi ibn Zuhra ibn Kilab, ambapo nasaba ya babake Bwana Mtume Muhammad na babake hukutana kwa katika babu yake watano wa Bwana Mtume Muhammad, naye ni Kilab, ambaye Kilab jina lake akiitwa Hakim ibn Kilab wasmuhu Hakimun. Hao ndio watu sampuli ya kwanza waliopata bahati katika hii dunia mzima. Watu sampuli ya pili ni walomwamini huyu aliletwa na hao ambao walimbeba katika migongo yao. Al-Imamu Ali bin Muhammad al-Habshi kabla ya kufika katika fahina tulielezwa na Sayyid Darus alituambia fatanaqala dhalika al-jamalul maimun fi al-aslab al-karimati wal-butun fama min sulbin dhamma illa watammat alayhi min Allah. Hao ndio wazazi wake Bwana Mtume Muhammad. Sampuli ya pili ni waliomwamini Bwana Mtume Muhammad, waliomwamini Bwana Mtume Muhammad kwa sampuli zao zote, hurudi fadhila zao kwa hao walioleta nuru kama hii. Waliomwamini Bwana Mtume Muhammad wako sampuli nyingi. Pana waliomwamini Bwana Mtume Muhammad kabla ya Bwana Mtume Muhammad kuja katika hii dunia kaalamu shahada, katika alamul ghaib. Ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u tatabaha bika al-usuru wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Bana walomwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya mtume kuja, kwa sababu alikuwa aelezwa. Tumesikia hapa kisa cha Nabii Allah Adam alayhi salam, wa kaifa arafta Muhammadan. Kwa hivyo Saidina Adam yeye akawa ni wa kwanza katika watu wa mwanzo waliomwamini Muhammad kwa kuwa ni Rasulullah. Wa mwisho katika mitume kabla ya Sayyidina Rasulullah ni Sayyidina Isa. Sote tunasoma katika Qur'ani, kabla hajaondoka alisema mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu. Kwa hivyo hawa ni sampuli ya kwanza katika waliomwamini Mtume Muhammad. Pana na sampuli ya pili katika hii sampuli ya pili waliomwamini Bwana Mtume Muhammad, waliomwamini wakati wake, bahati nda watu wako walioona nuru yako na tabia njema zako kwako wakatononoka. Radhiyallahu anhum waradu anhu la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ashabu Rasulillah. Katika sampuli waliomwamini ni waliokuja baada yake, na waliokuja baada ya hao masahaba tabi'ina tabi'i tabi'ina mpaka kufika wakati wetu, mpaka ila qiyam saa. Kwa hivyo waliomwamini Bwana Mtume Muhammad kwa sampuli zao wote, hawa ni watu sampuli ya pili waliopata bahati. Dalili iko wapi? Wabashiril mu'minin bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, wapate bishara waumini waliomwamini Muhammad kwa kuwa wanao wao kutoka kwa Mungu fadhila zilizokuwa kubwa. Ikawa ni system ya hakika katika dunia isokuwa ya shaka, isokuwa na show off, yani ya system ya bandia, system ya hakika ambayo imewekwa katika watu hawa sampuli ya pili kuilinda na kuiendesha hii dunia. Almu'minun, katika wao pana auliya, katika auliya pana aqtab, katika aqtab pana abdal, wa hakadha. Tembea katika daraja zao utapata hao ndio walioshika hii dunia kwa Mfumo wa manhaj ya hakika isiyokuwa na shaka. Haya yote tunayoyaona yakina sijui Netanyahu, sijui Trump, sijui nani nani, hizi ni system bandia, kwa sababu mwisho wa kuisha Mwenyezi Mungu atuambia wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzila almalaikatu tanzila. Zote hizi zitapasuka pasuka. Sasa hivi mwezi umepatwa, waanza kuachiliwa achiliwa kidogo kuanzia saa 3 na nafikiri utamalizika kuachiliwa saa 6 kasorobo hivi. Zote hizi ziko katika system ya Mola aliyetutaka tuwe katika mfumo huu. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha. Mwangalie Firaun alipokuwa yuwafa, kwa kuwa hakuingia katika system ya imani, alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu. Hawa wote mwisho wa hakika wa umri wao watafunukiwa na ile hakika, na itakuwa haifali kitu, itakuwa haifali kitu. Kwa hivyo hii ni bahati kubwa sisi kuweza kuingia katika hii watu sampuli ya pili kwa kuwa ni waumini. Na haya ikiwa nimeyazungumza si taaliki, nimezungumza ni kuendeleza katika yaliyozungumzwa na ndugu yetu Said Darus, mtoto wa rafiki yetu kipenzi chetu Said Saleh bin Said Abdurrahman Khitami. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika watoto wetu, atujalie sisi sote min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tuhudhurisheni nia zetu inshallah taala. Waliotupambia majalis kama haya Mwenyezi Mungu awabarikie, na waliotangulia katika darul akhirah tuliokuwa nao mwaka jana tu, mzee wetu babake Ustadh Yahya Said Maulana, Mwenyezi Mungu Muhammad Maulana amrahamu, amkundulie kaburi lake, na waumini wote, Waislamu wote, na sote tuliohudhuria hapa tuna haja, kila mmoja ana haja yake hapa, kila mmoja ana dhiki zake. Inshallah taala, kwa baraka ya dua ya Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie yote ambayo tumeanulia inshallah taala.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.